Katika wilaya ya Same, baadhi ya maeneo ya hifadhi ya msitu asilia wa Chome yameathirika na wanasema kwamba moto huu ni tishio kwa mazingira na viumbe hai wa asili. Kaimu kamishna wa uhifadhi wakala wa huduma za misitu TFS kanda ya Kaskazini, Agustino Matias, amebainisha kuwa baadhi ya imani potofu na shughuli za kijamii kama uchomaji wa mkaa, uandaaji wa mashamba na uvunaji holela wa asali ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuenea kwa moto katika hifadhi za misitu.
Kwa mwaka huu tuna takriban hekta 470 ambazo ziliweza kuteketezwa katika kipindi cha msimu wa kiangazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa hifadhi zilizopo katika wilaya ya Same, maana hizo hekta nilizotaja ni kwa maana ya kanda nzima. Kwa upande wa wilaya ya Same ambapo tunazungumzia misitu ya wakala wa huduma za misitu inayosimamiwa na wilaya ya Same sambamba na hifadhi ya mazingira asilia ya Chome au Shengena, takribani hekta 132 ziliweza kuathiriwa na moto katika msimu huu wa kiangazi.
Mafunzo ya ufuatiliaji wa moto kwenye hifadhi za misitu yamefunguliwa ili kuboresha utayari wa TFS kukabiliana na matukio haya ya moto.
Pamoja na utayari wa taasisi katika kufuatilia na kudhibiti mioto, tuna changamoto kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakianzisha mioto, na sababu za kuanzisha mioto hiyo mara nyingi miongoni mwake ni uandaaji wa mashamba kwa wale wananchi ambao wanazunguka hifadhi tunazosimamia. Lakini nyingine imekuwepo mila potofu. Wapo watu wanaoamini kwamba akiwasha moto ukienda mbali na yeye ni dalili kwamba bado ana maisha marefu ya kuishi.
Serikali ya wilaya ya Same inasisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaoshiriki katika uchomaji moto hovyo. Wananchi wanahimizwa kushirikiana na serikali ili kulinda mazingira ya misitu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Kati ya jambo ambalo limenichefua sana na mpaka jana nimeona kuna mahali moto unachoma, lakini kuna sehemu nimepita nimeona misitu ambayo inamilikiwa na TFS pia wananchi wamechoma. Kwa kweli ujio wa haya mafunzo ya ufuatiliaji wa mioto kwenye hii kanda, mimi kwangu naona imekuja mwafaka sana, kwa sababu kama nilivyowaambia, tunasema tunataka tutangaze vivutio vya utalii hapa Same. Tuna vivutio vingi sana. Tuna mlima Shengena ambao nyinyi kama TFS mnaumiliki, lakini ule mlima pia umeathirika kwa kiasi kikubwa pia. Japokuwa nawapongeza sana kwa jitihada ambazo mmezifanya kama TFS za kuhakikisha wale wote ambao wamekuwa wakifanya vile vitendo wanachukuliwa hatua, lakini pia kurudishia uasili wa lile eneo la msitu wa Shengena.
TFS inahakikisha kuwa wanaendelea kutoa mafunzo na ushirikiano kwa vyombo vya usalama huku wakijizatiti kuokoa maeneo ya misitu dhidi ya moto ili kuzuia madhara zaidi.
Kwanza, kanda ya kaskazini ni kanda ambayo ina mashamba mengi sana ya miti yanayomilikiwa na TFS, lakini kuna jamii ambayo wanafanya shughuli zao za upandaji miti. Kanda hii pia ina hifadhi za misitu ya mazingira asilia na misitu mingine ambayo pale matukio ya moto yanapotokea, uoto wa maeneo yale na viumbe vilivyopo, wadudu, viumbe wadogo wadogo kama vinyonga wanaathiriwa sana na wanyama wadogo.
Na katika semina hii tutapata fursa na wasaa wa kujifunza namna gani ya kudhibiti au kumonita matukio ya moto hasa kwa kupitia mifumo mbalimbali ikiwemo satellite ambazo kunakuwa na application zinazokonektiwa moja kwa moja katika simu za viganjani na vifaa vingine vya elektroniki, ambayo kiujumla itasaidia mara kadhaa katika vituo tunavyovisimamia kunapotokea matukio ya moto tuweze kuyagundua mapema kabla hayajaleta madhara zaidi.
Kufuatilia na kudhibiti moto kwenye mazingira ya misitu ni jambo muhimu katika kulinda mazingira yetu ya asili. Pamoja na jitihada za serikali, wananchi wanapaswa kutambua kuwa ni jukumu lao kulinda hifadhi ya misitu ili kuhakikisha usalama wa vizazi vijavyo. Dickson Busagaga, Clouds TV, Same.